Leo tuangalie umuhimu wa mboga ya mchicha kwa afya yako. Ulaji wa mchicha kila siku utakusaidia kuzuia maradhi mbalimbali yanayoshambulia mwili. Maji ya mchicha uliochemshwa yakitumiwa kila siku yanasaidia pia macho kuona vizuri, huku juisi ya majani hayo hutibu ugonjwa wa mtoto wa jicho. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kitaalamu zilizofanyika, zinamaanisha kuwa mchicha una faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo ni kutibu matatizo ya kuumwa mgongo, kusafisha njia ya mkojo, damu na unatibu maradhi ya figo. Pia unatibu minyoo, baridi yabisi, tezi la shingo, homa. Pia mchicha huongeza damu, unasaidia kupata haja ndogo kwa wingi, huku ukirutubisha vizuri uwezo wako wa kuona. Hata hivyo, umakini unahitajika katika usafishaji wa mboga za majani, especially mchicha, hasa zenye majani mengi, kwa sababu zina kiwango kikubwa cha uchafu na vijidudu iwapo hazitasafishwa vizuri, hivyo kumsababisha mlaji huyo kupata matatizo mengine ya kiafya. Kwa hivyo ili uweze kutumia mchicha vizuri na kupata mafanikio au matokeo mazuri yanayotokana na ulaji wa mchicha, basi unatakiwa kusafisha vizuri. Pia mboga hizi zinapaswa zitumike kwa kuoshwa vizuri kabla ya kukatwa na zipikwe zikiwa zimefunikwa na mfuniko ili zisipoteze vitamin C. Kwa hivyo wewe ambao ulikuwa unachukulia poa, unaona unasema kwamba mboga ya mchicha ni mboga ya watu maskini, mboga ya watu ambao hawajiwezi. Je, uendelee kuamini hivyo na ukose virutubisho vyote hivyo, faida zote hizo ambazo zinatokana na mboga ya mchicha? Hapana. Kula mchicha, kula kitu ambacho kina faida na afya yako. Acha kusikiza maneno ya watu ambao hawana elimu, acha kusikiza maneno ya watu ambao hawajui faida za mchicha. Kula mchicha na mboga nyingine za majani, lakini zingatia kuziandaa vizuri ili uweze kufaidika nazo, uwe na afya bora. Tujenge taifa letu lenye watu wenye afya bora, na afya bora ni mtaji. Ukiwa na afya bora basi utakuwa na utafanikiwa katika maisha yako. Ukiwa na afya bora basi utaweza kufanya shughuli zako vizuri na kuweza kufanikiwa katika shughuli zako za kila siku. Baada ya hapo nikwambie tu kwamba kwa wale waliokuwa wanahitaji memory card ya 1 terabyte, kuna memory card za 1 terabyte. 1 terabyte maana yake ni GB 1000, yani unakuwa na memory card yenye GB 1000 au GB 10 10 zinakuwa 100 au GB 100 zinakuwa 10, ndio GB terabyte moja. Memory card inapatikana kwa shilingi 50,000 na kwa punguzo la Christmas na mwaka mpya, wale ambao watachukua kuanzia mbili tunauzia kwa shilingi 45,000 kwa bei ya jumla, rejareja ni shilingi 50,000. Kuzipata wasiliana nasi. Asante sana.